Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya top story ambayo kwa sasa ina trendi katika nchi ya Tanzania katika swala la michezo ni kuhusiana na kocha mpya wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kutokea katika nchi ya Hispania. Hapa tukienda kumuongelea kocha mwenye CV za kushiba. Kocha huyu anasifika kwa pira biriani sana, anayefahamika kwa jina la Pablo Franco Martin kutokea katika nchi ya Hispania. Lakini ukiangalia si tu kuwa ni Muhispania, basi ni kocha ambaye amevifundisha vilabu vikubwa sana katika ligi kuu ya nchini Hispania almaarufu kwa jina la La Liga. Kwa upande mwingine ifahamike Pablo Franco Martin alikuwa kocha msaidizi wa kikosi cha timu ya soka ya Real Madrid. Tunaujua ukubwa wa timu ya soka ya Real Madrid, ukitoa Al Ahly timu ya pili duniani kwa kuwa na makombe mengi, basi ni Real Madrid. Kwa hiyo ukitoa Al Ahly katika nchi ya Afrika, timu yenye vikombe vingi, nafasi ya pili ni Real Madrid. Kwa hiyo kocha huyu alishakuwa kocha msaidizi wa kikosi cha timu ya soka ya Real Madrid chini ya kocha mkuu Zinedine Zidane. Kwa hiyo ni moja ya makocha wakubwa. Mara baada ya kutoka Real Madrid kama kocha msaidizi, aliweza kuwa kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Getafe kinachoshiriki ligi kuu ya nchini Hispania. Na ukiangalia takwimu za kocha huyu zinasema kwamba amecheza michezo 191, ameshinda michezo 180, ameshinda michezo 85 huku akidraw michezo 42 na kupoteza michezo 64. Katika michezo 191, nisikilize vizuri hapa, ameshinda mabao 300. Kwa hiyo ikionyesha kwamba kocha huyu ana wastani mzuri wa kushinda mabao mengi. Yani ni kocha ambaye anashambulia sana na ni moja ya makocha ambao wanasifika sana kwa kutengeneza kikosi hasa katika safu ya biriani, soka biriani. Nadhani utakuwa umeelewa. Eh bwana, kama unaniamini na unamwamini kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, hebu gonga like kisha mpe neno lolote ule mwekezaji wa klabu ya soka Mohamed Dewji kwa kumleta kocha huyu mwenye CV ya kushiba ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, bila kusahau katika nchi ya Tanzania. Unavyoambiwa Pablo Franco Martin siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufunguka maneno mazito kwa mara ya kwanza kuhusiana na kwenda kukifundisha kikosi cha timu ya soka ya Simba. Ukiangalia ndio mara yake ya kwanza kuingia katika bara hili la Afrika katika masuala ya kufundisha mpira wa miguu. Pablo Franco Martin kupitia ukurasa wake wa Instagram, cha kwanza ameweza kuposti picha ikionyesha akikaribishwa katika klabu ya soka ya Simba, ambapo bango hilo ndilo lililomtambulisha ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kisha kwa chini akaandika maneno ya Kiingereza yanayosema hivi: "New challenges, new team, new family. It is my pleasure and honor to start the new project with the all enthusiasm." Akimaanisha kwamba haya ni maneno ya Kiingereza jamani, mpenzi mtazamaji wa Top 5 Media. Kwa Kiswahili kocha huyu anamaanisha hivi: new challenge, akimaanisha kwamba anakwenda kukutana na changamoto mpya katika klabu ya soka ya Simba na bara la Afrika, akimaanisha new team ni timu mpya ya Simba Sports Club katika maisha yake. New family akimaanisha anakwenda kukutana na familia nyingine, kwa maana kwamba kuna mashabiki, kuna uongozi, hapa tukiangalia kuna wachezaji. Kwa hiyo ni muda wa kushikamana kwa kipindi hiki ambacho atakwenda kukinoa kikosi, ndio maana anasema ni familia mpya. Kisha kwa chini akaandika hivi: "It is my pleasure and honor", akimaanisha kwamba it is my pleasure, anayo furaha kubwa, and honor, ana furaha kubwa na anajisikia ukarimu mkubwa kwa jinsi ambavyo ameweza kupokelewa kwa heshima kubwa. Kisha akaandika hivi: "To start the new project", akimaanisha kwamba atakwenda kuanza sasa project yake with all the enthusiasm, akimaanisha kwamba atakwenda kuianza hiyo project yake vizuri sana, bila kusahau atakwenda kuianza kwa hisia zote, akimaanisha kwamba anatamani sana kwenda kukifundisha kikosi hiki, ana shauku kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba kwa sasa atakwenda kuipigania klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini ifahamike kocha huyu kwa sasa atakwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la ligi kuu Tanzania bara almaarufu kwa ligi kuu ya NBC, bila kusahau kombe la Azam Federation Cup, bila kusahau kombe la Mapinduzi Cup. Na ikumbuke tu katika vikombe viwili vikubwa vya hapa nchini Tanzania, kombe la ligi kuu na kombe la Azam, Simba Sports Club ndiyo bingwa mtetezi. Sasa ni muda wa kocha Pablo Franco Martin kuonyesha kwamba yeye ni kocha mwenye CV kubwa kuliko makocha wote wa ligi kuu Tanzania bara. Pira biliani jamani linakuja, wana Msimbazi kaeni mkao wa kuhesabu pasi katika dimba la Mkapa, katika kiwanja chochote kile, kwa sababu kocha huyu na Wahispania wengi wanaathirika kwa kufundisha pira biriani. Bwana, hebu dondosha maoni yako. Unampokea vipi ukocha ndani ya kikosi cha Simba Sports Club? Dondosha maoni katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.